Tazama hili povu na maneno mazito aliyoambulia Diamond Platnumz na Zuchu kwenye stage ya Morogoro pale mapema kabisa weekend hii walivyokuwa wana perform. Unafahamu walienda pamoja na walikuwa na show kuanzia Ijumaa, Jumamosi na vitu vingine kama hivyo. Sasa mengi yaliweza kutokea, mengine hatukuyatarajia kutokana na Zuchu alivyotuambia kwamba yuko single, lakini pale stage walionyesha vitu mbali mbali ambavyo vinaendelea kuhamasisha ama kutufanya tuamini kwamba wako sawa na wala hawana tofauti. Sasa kuna maneno ambayo Diamond Platnumz ameyazungumza juu ya Zuchu kwenye stage ile, maneno ya kumsifia ama kumwaga sifa kede kede juu ya mrembo huyo Zuchu, juu ya mrembo wake tuseme, ama baby girl wake. Na maneno hayo ndio yaliyosababisha mashabiki waweze kutoa mapovu, waweze kuwasema na waweze kumsema Diamond Platnumz kwamba ni design fulani hivi siku hizi hawafanyi mziki, hawaperform, hawafanyi show, bali tu wanakuwa wanapromote kapo yao. Yani sio kupromote mziki wao ama kufanya kazi kwa ajili ya mziki wao, bali wanafanya kazi ya kupromote kapo yao, yani wanaitangaza kapo na wala sio biashara ya mziki wanaoifanya. Huku wengi wakionyeshwa hali ya kuchoshwa na kukerwa na vitendo vinavyofanyika ama vinavyofanywa na wawili hawa pindi wanapokuwa stejini. Maana siku hizi imekuwa ni kawaida sana sehemu yoyote anayokuwa Diamond Platnumz basi na Zuchu yupo. Lakini ni kwenye zile show tu ambazo pengine zinahusu Wasafi, hizo Wasafi tuseme Wasafi Bet na kadhalika. Lakini hizi show za moja moja, mfano amealikwa Zuchu ama amealikwa tu Diamond Platnumz, ni inakuwaga huwa hawaendi mara kwa mara. Lakini tumeona kule Mbeya ilikuwa ni Wasafi Bet na hii hapa ni Morogoro ilikuwa ni Wasafi Bet, na ndio maana wamekuwa stage hapo wakitumbuiza pamoja. Hatujajua kwa huko Zanzibar ambako Diamond Platnumz siku za hivi karibuni ataenda huko kwenye tarehe 10 bila shaka. Akienda na Zuchu huko ndio sijui itakuwaje, kwa sababu tayari Zuchu ameshapelekwa Morogoro kule ambako kwa ndugu zake Diamond Platnumz ama kwao upande wa baba yake. Tayari Zuchu ameshatembea huo mji, sasa bado tu kule Zanzibar. Sasa ni vitu gani ambavyo Diamond Platnumz alivizungumza juu ya Zuchu? Ni sifa gani ambazo Diamond alizimwaga juu ya Zuchu, jambo ambalo limesababisha mashabiki wakasirike kweli kweli na kutoa maneno mazito huku kwenye comment? Ni kwenye moja ya performance hizi hapa. Of course Diamond Platnumz alipanda stage na Zuchu na ndipo wakaanza kuimba live. Yes, yani ule ule wimbo wa nini, watasubiri sana, mtasubiri sana. Yes, kitu kama hiko. Kwa hiyo Diamond Platnumz na Zuchu walikuwa wakiimba ule wimbo, na mara baada ya kumaliza ndipo Diamond Platnumz akasema kwamba mtoto mzuri, anawaambia mashabiki sasa juu ya Zuchu, anasema mtoto mzuri anayewakilisha vizuri Zanzibar, anayewakilisha vizuri WCB Wasafi, binafsi nampenda kweli kweli. Kwanza alisema tunampenda, lakini akamalizia kusema binafsi nampenda kweli kweli. Kwa hizo ndo sifa ambazo Diamond amekuwa akizimwaga kwa Zuchu usiku ule ama kwenye ile show, akisema mtoto mzuri anayewakilisha vizuri Zanzibar, lakini pia anawakilisha vizuri WCB, wanampenda, lakini yeye binafsi anampenda kweli kweli. Ukiachana hayo maneno, hiyo performing yao hapo ilivyokuwa, yani wanashikana kweli kweli, yani wanaimba, unaona kabisa mwisho wa siku msije mkapeana makisi hapo, ama msije mkaenda viral mkafanya vya kuvifanya hapo stejini, inakuwa tena ni kitu gani? Kwa hiyo ndo vitu ambavyo watu wanaviogopa na kusema sasa this is too much. Na kama ndo mnaona ni njia ya nyinyi kupromote couple yenu, basi tafuteni basi style nyingine, maana hiyo style ya stejini hapo tumeshaizoea. Tumeshaizoea, maana mara nyingi sana stejini huwa mnafanya hivyo, iwe ni mialiko tu ya kawaida, iwe ni sherehe za Wasafi, iwe ni hizo show za huko nje lakini zinahusu Wasafi na kadhalika, huwa mnafanya hivyo vitu. Tafuteni staili nyingine, watu wamefunguka kweli kweli huko. Lakini unaweza ukaona ni kwa jinsi gani kweli watu wamechoka kuviona hivi vitu ambavyo wanavishuhudia. Unajua bana, mboga ikijaa chumvi ama juisi ikijaa sukari ama chai ikijaa sukari ama ikiwa na wingi wa vitu, mara nyingi sana inakuwa inaboa. Kwa vitu huwa vikianza taratibu kabisa, kadri inavyozidi kuendelea, kama mambo yanazidi, waje wanakuwa wanachoka. Sasa watu wanasema jamani, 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 embu mtupumzishe. Lakini pia Ni kama mnakuwa mnajiharibia wenyewe, kwa sababu kwenye stage sasa mna vitu mnavyovifanya, na kwa kuwa mmeona kwamba ni vitu ambavyo watu wengi sana wanavifagilia, basi mnazidi kuonyesha hivyo vitu, yani mnazidi kupita humo humo while sasa mambo yakizidi yanakuwa yanaboa. Huyu hapa alicomment akasema, sasa imefika mahali tumependa we mpaka tumewachoka, watafute staili nyingine, mahaba ya stage ni yashaboa. Yani kwamba sawa tuliwapokea vizuri, japokuwa ilikuwa ni mbilinge kweli kweli watu kuwakubali Diamond na Zuchu, lakini kipindi cha kati hapo wenyewe tu wakaelewa show. Sasa hivi sasa wanasema jamani tu imefika mahali sasa tumewapenda we mpaka tumewachoka, hebu tafuteni staili nyingine sasa za mahaba ya stage ni yashaboa. Yani mahaba ya stage ni hapa yashaboa. Wakasema neno kupenda ni msanii wa kawaida sana kwa msanii wetu huyu, yani ni msamiati. Anasema neno kupenda yani kwa Diamond ni kitu, yani akikwambia Diamond ni kitu cha kawaida sana. Huyu anasema kwamba sijui kwa nini siwaamini hawa, yani kwa upande wake hawaamini, anaona kabisa ni mchezo ambao unachezeka, wala sio real couple, wala sio kwamba ni kweli wana mapenzi ama wanahusiana kimapenzi, ni kama tu yani kumekuwa na kitu fulani hivi, ama kutokuamini kwake huenda ni kweli wakawa na mahusiano, lakini kuna mmoja kwa ajili ya kumtumia mwenzie, ni kwamba hakuna malengo huko, na ndio maana amekuwa na wasiwasi akisema kwamba sijui kwa nini hawaamini hawa watu. Huyu anasema muongo we muongo, hebu Insta ufanye mpango watuweke tuwe tuna comment hata kwa zile short videos, maana hapa imenijia ile video ya wale wazee muongo huyo. Huyu anasema nimejikuta na fyonya. Jamani, tumefikia huko watu wakimwona Diamond Platnumz na Zuchu eti wanasonya. Anasema nimejikuta na sonya, yani hapo ameachia bonge la sonyo. Huyu anasema kula raha Zuchu, akikuacha itakuwa sio riziki yako. Mwingine hapa akasema kumbe mapenzi ndo matamu hivi na watu huwa hawasemi jamani. Da basi mimi nilijua utani, kumbe kweli watu wanakulana live. Huyu anasema Babu Tale hapo pembeni alivyotoa jicho. Kwa kweli kule nyuma kidogo ya stage unakutana na Babu Tale pale anawatazama wasanii wake wanavyofanya hapo stage. Huyu anasema ukweli wamechunda, yani kweli hakuna marefu yasiyo na mwisho. Diamond ndo kaisha kabisa, cheap kiki dem mbovu, mbinu mbovu, hashtui tena, acheni awe balozi wa vitenge. Huyu anasema maisha haya, we acha tu. Huyu anasema sijui hata anacheka nini. Huyu anasema kwamba mbona Babu Tale kule nyuma kama haelewi vile. Jamani, wanasema tumehamia huku sasa hivi, hatuimbi tena, ni mwendo wa kupromote couple on stage. Wewe anasema sijui ni chuki au ni nini, yani hawa watu siwapendi kuwaona wakiwa wote, hata kama ni kwa TV lazima roho mbaya itakuja kuniua. Yeye anasema sasa hawa ni wanajisahau kama wapo kwenye show. Siku wata anyway, ngoja nisisome hii. Wanasema kwani hajawahi ona yale aliyofanyiwa kina Zari, Tanasha, Hamisa, Penny, Wema, ama akili yake ina upofu? Yaani Mondi si wa kujinadi mbele hata za mitandao kama hivyo, time yoyote anakuaga anakumwaga. Yaani anachomaanisha hapa ni kwamba kwani Zuchu hajawahi kushuhudia wenzake kule? Hakuna mwanamke yoyote ambaye hajawahi kusifiwa na Diamond stejini. Yaani Diamond akipanda stejini, kama kipindi kile alivyokuwa na mahusiano na Zari, na Zari pengine siku akamsindikiza, lazima amsimamishe stejini pale, amsifie sifie Wema ndo kabisa. Tanasha, ui jamani jamani, Hamisa Mobetto, yani lazima awasifie sifie wote. Kwa hiyo hata kwa Zuchu watu wanasema asijione keki. Huyo ni mtu ambaye anakusifia, lakini mwisho wa siku wala achelewi kukugeuka. Haya ndo mambo yanayoendelea. Watu wanasema wamechoka. Yaani mwingine anadiriki kusema kabisa kwamba yani nikiwaona hivi nasonya. Yaani nasonya kabisa. Yaani naweza nikazima hata TV kama naona kwenye TV. Kwa hiyo ndo hivyo, lakini mwenyewe Diamond Platnumz anasema ni binti mrembo kweli kweli anayewakilisha vizuri Zanzibar na binafsi anampenda. Yes, anampenda, anampenda. Na hayo maneno anampenda ameyazungumza akiwa amemshika bibie kiunoni. Wameimba hapo, wameshikana shikana, lakini baadaye ndio hivyo akawa anayazungumza hayo maneno huku bibie akiwa ametulia hapo. Jamani, mambo hayo. Anyway, huenda na wewe ukawa tayari umeshachoshwa na haya yanayoendelea, ama pengine unatamani kuendelea kuyaona. Achilia komenti yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia kwa ukaribu zaidi. Mary Joseph.